Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza miradi mbalimbali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa pande mbili za muungano ambayo inahusika na uchimbaji wa visima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Zanzibar, mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ikolojia vijijini, yani EBA, imechimba visima 6 katika wilaya ya Kaskazini A. Pia mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula, yani LDFS, umechimba visima 2 katika shehia ya Maziwa Ng'ombe na shehia ya Kiuyu katika kisiwa cha Pemba. Serikali imekuwa na mpango kabambe na mipango mingi ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika maeneo ya fukwe ama maeneo haya ya ukanda wa bahari, hasa katika bahari ya Hindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwanzo tumekuwa tunahamasisha jamii ambazo zinaishi pembezoni humu mwa bahari, hasa maeneo ya ufukwe, kwanza kurejesha ama kupanda mikoko ambayo ilikuwepo lakini imekatwa. Lakini hatua nyingine ambayo tumekuwa tumeichukua kama sehemu ya mpango kabambe wa serikali ni kuendelea kuwaambia wananchi kwamba wasiendelee kutupa taka hatarishi, lakini vile vile kufanya shughuli za uchimbaji wa mchanga katika maeneo haya ya fukwe. Lakini kikubwa zaidi tumekuwa tukiwaeleza shughuli za uvuvi, lakini pia shughuli za ulimaji ama uvunaji wa mwani zisiharibu fukwe zetu. Lakini mheshimiwa, kwa upande wa suala la ujenzi wa kingo ama kuta za kuzuia maji ya bahari sasa au maji ya chumvi yasiingie maeneo mengine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imeshaanza ujenzi wa ukuta kwa upande wa Tanzania bara katika mkoa wa Mtwara katika maeneo ya Mikindani, lakini kwa upande wa Pemba, kusini Pemba katika eneo linaloitwa Sepwese tayari tumeshaanza hivyo. Lakini kwa upande wa maeneo ya Paje, Jambiani, Bwejuu, Nungwi na maeneo mengine, cha kwanza tunaenda kufanya utafiti kujua ni aina gani ya ukuta ambao unatakiwa, lakini tumwambie mheshimiwa tunakwenda kutafuta fedha ili tuone namna ambavyo tunakwenda kujenga hizi kuta ambazo zitakontrol uingiaji wa maji na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwenyekiti.